Polisi wanamaji mkoa wa Mwanza wametoa elimu kwa wananchi na watumiaji wa vyanzo vya maji, ikiwemo wavuvi na wasafirishaji wanaotumia vyanzo hivyo, juu ya matumizi sahihi ya vifaa vya uokoaji na jinsi ya kumwokoa mtu aliyezama majini. Elimu hiyo imetolewa katika kivuko cha Igongo Feri kilichopo Busisi mkoani Mwanza, ambapo wasafiri pamoja na watumiaji wa vyanzo vya maji wamepewa elimu juu ya mambo muhimu ya kuzingatia pindi majanga ya maji yanapotokea.
Kwa hiyo taaluma ya kumwokoa mtu ina maana lazima mtu anajua namna ya kujiokoa na amesomea, kwa hiyo anaenda kumwokoa mtu mwingine. Lakini kama hauna taaluma ya kwenda kumwokoa mtu mwingine, kitu cha msingi cha kumsaidia kwanza uwe na vifaa, kwa maana utamrushia kifaa ambacho kinaweza kikafanya nini, kikasababisha yeye aweze kuelea. Kitu chochote kile, sio lazima life jacket. Unaweza ukachukua mti, ukachukua nini, bombonya hizi tunaita, ukamtupia.
Mbali na elimu hiyo, mkufunzi wa uokoaji majini kutoka chuo cha polisi wanamaji mkoa wa Mwanza ACP Kilese amesema chombo chochote kinachopita majini lazima kiwe na vifaa vya uokoaji bila kujali kina ukubwa gani.
Vyombo vyetu vile vidogo vidogo viwe na vifaa okozi vya kwenye maji kwa ajili ya usalama wetu. Maji hayana mtaalamu, maji hayana mwenyewe, maji yanaua. Tuzingatieni utaratibu na kanuni mbalimbali ambazo baadaye zitaelekezwa katika matumizi sahihi, matumizi sahihi, sio matumizi tu, matumizi sahihi ya vifaa okozi vya kwenye maji ndio yanafuata baadaye.
Hata hivyo, kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kingono kwa watoto, na ACP Kagimulo George Mhula amewataka wazazi kuwatafutia watoto wao sehemu husika za kufundisha kuogelea ili kuepuka vitendo vya ukatili huo.
Rai yangu ni kwamba mtu anapotaka kujifunza kuogelea aende kwenye taasisi husika ambapo mafunzo haya yanatolewa. Inawezekana kweli ni kuna gharama ya kulipia, lakini wakumbuke kwamba hakuna kitu cha bure, kila kitu kina gharama. Hata wewe utakiona hapo umekipata cha bure, lakini gharama yake baadaye ni kubwa. Kwa mfano, unakwenda kufundishwa kuogelea bure, lakini unapobebwa ukafikishwa mpaka kule kwenye maji marefu, alafu mtu anakuambia kwamba anahitaji kujihusisha na wewe kimapenzi, uwezo wa kujiokoa huna. Mwisho wa siku mtu anatoa ridhaa yake kwa hofu ya kifo, kwa hiyo anajikuta amefanyiwa ukatili wa kingono. Ni bora mtu adundulize, apate pesa, aende sehemu husika ambapo anajifunza, akajifunze, atajua kuogelea na ataweza kufanya vizuri.
Kwa upande wake, kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi na mkuu wa chuo cha polisi wanamaji mkoa wa Mwanza Kamanda Ndagile Makubi amesema elimu hiyo itasaidia kupunguza majanga yatokanayo na maji.
Au mali zinaharibika kwa sababu ya kutokuwa na elimu hii. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, sisi kama chuo ambayo kazi yetu ni kutoa elimu na mafunzo, tumeona tuje tutoe elimu kwa hawa wananchi wanaovuka hapa na wavuvi na wengine, ili kuwasaidia kuwa na uelewa na mbinu za kuweza kujisaidia kujiokoa na kuokoa wengine majini wanapokuwa wanasafiri au wanafanya shughuli zao za kiuchumi kama uvuvi na kadhalika.
Endelea kufuatilia Kai News TV kwa taarifa mbalimbali. Jina langu ni Nestori Ruzalia.